Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya utulivu imeshuhudiwa mwishoni mwa juma katika maeneo ya mapigano wilayani Kalehe ndani ya jimbo la Kivu Kusini. Hata hivyo, asasi za kiraia zinalilaumu jeshi la serikali na wapiganaji wanaojiita Wazalendo kwa kuwashambulia raia, kuwapora mali zao na hata kuwaua katika vijiji kadhaa na kwenye mji wa Bukavu. Mwandishi wetu Mitima De La Chance alitutumia ripoti ifuatayo.
Asasi za kiraia katika maeneo hayo zinasema kwamba tangu waasi wa M23 walipoingia katika jimbo la Kivu Kusini wiki 2 zilizopita, mamia ya raia wa vijijini wameteseka kutokana na mashambulizi ambayo hayafanywi na waasi bali ni askari wa jeshi la Kongo na baadhi ya wapiganaji wa kundi linalojiita Wazalendo katika vijiji kadhaa katika wilaya za Kabare na Kalehe. Rodrigue Mungwa Konkwa ni msimamizi wa shirika la raia wa wilaya ya Kabare, anashuhudia kwamba raia wanakoseshwa usalama huku wengine wakiuawa.
Wamepiga masasi na kupora mali ya wakaaji, pia wamewaka wamama hata wadada. Watu 9 wamepoteza maisha. Ndiyo maana si shirika la raia la Kabare tunaendelea kulalamika.
Jiji la Bukavu halijaepushwa na mashambulizi haya pia. Siku ya Jumamosi, watu wenye silaha walipora maduka na masoko madogo madogo na kufyatua risasi hewani ili kuwatia hofu wakazi. Hali hii pia ilishuhudiwa katika kijiji cha Nyangezi jana Jumapili, kilicho umbali wa kilomita 47 kusini mwa mji wa Bukavu. Pascal Mupenda ni mkazi wa Bukavu, anaelezea masikitiko akipendekeza pia askari hao wabadilishwe.
Ni wale ambao wangelipashwa tukinga, ni wao ndio wako wakaua watu. Hakuya kwaka hata jeshi yote ambayo itaweza kujua kinga raia kama haizungumuze nayo.
Katika taarifa yake ya hivi karibuni, jeshi la Kongo limesema linasikitishwa na hali hii na limethibitisha kwamba baadhi ya askari wanaotuhumiwa kwa kuwanyanyasa raia walikamatwa na kuwekwa katika gereza kuu la Bukavu siku ya Jumapili na kwamba kesi itaanzishwa dhidi yao hivi karibuni. Meja Nestor Mavudisa ni msemaji wa eneo la tatu la ulinzi nchini Kongo, anasisitiza kuwa jeshi la Kongo halitawavumilia askari wasio na nidhamu ambao wanachafua sura ya jeshi hilo.
Les actes d'indiscipline
Ni vitendo vya utovu wa nidhamu vinavyofanywa na waliotoka vitani na ambao wamedharau idadi ya watu wetu ambao tunatakiwa kuwalinda. Sasa wamekamatwa na lazima wahukumiwe hadharani na kuadhibiwa ili wawe mfano wa kuigwa na wengine watakaothubutu. Utovu wa nidhamu hauna nafasi tena katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watakaokwenda kinyume, popote walipo, wote wataadhibiwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Devant la justice.
Gavana wa Kivu Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi ametaka kwamba kesi hiyo ifanyike katika vijiji vile mlimofanyika mauaji ili askari hao wajibu kwa makosa yao mbele ya mahakama ya kijeshi na wahukumiwe wakiwepo raia waathirika. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Hivyo ndivyo hali ilivyo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuumulike sasa mzozo wa Mashariki ya Kati. Raia wa Gaza wamekwama njiani kwa saa chungu nzima wakisubiri kuvuka kivuko cha Netzarim kutokana na msongamano mkubwa kuelekea kaskazini na kusini mwa eneo hilo. Wakati huo huo, polisi ya Israel imevamia duka la kuuza vitabu la Wapalestina huko Jerusalem Mashariki na kuwakamata wamiliki na kuchukua vitabu kadhaa. Saumu Mwasimba anasimulia mkusanyiko wa matukio mbalimbali kwenye mzozo huko Mashariki ya Kati.
Tuanzie na tukio la kuvamiwa duka moja la muda mrefu la kuuza vitabu linalomilikiwa na Wapalestina. Polisi wamewakamata wamiliki wa duka hilo, lakini pia wakachukua vitabu kadhaa walivyodai ni vya uchochezi vikihamasisha vurugu. Duka hilo kubwa la ghorofa tatu limekuwa likiuza vitabu kwa zaidi ya miaka 40 na limekuwa siku zote ndio kituo cha wasomi Jerusalem Mashariki, mji ambao Israel iliunyakua tangu vita vya Mashariki ya Kati mnamo mwaka 1967. Duka jingine lilivamiwa pia wiki iliyopita katika mji huo mkongwe, na taarifa ya polisi ya Israel inasema wamiliki wa maduka hayo wamekamatwa kwa kushukiwa kuuza vitabu vyenye maudhui ya uchochezi na vinavyounga mkono ugaidi. Mfano wa vitabu uliotajwa na polisi ni kitabu cha watoto cha kuchora kinachoitwa From the River to the Sea, ikiwa na maana ya ardhi iliyopo kati ya mto Jordan na bahari ya Mediterania, ambayo hii leo inajumuisha Israel na maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Ukingo wa Magharibi pamoja na ukanda wa Gaza. Kimsingi, wa Palestina na Waisraeli wenye misimamo mikali wanavutana kila upande, ukilitazama eneo hilo zima kama ardhi yao ya halali. Wakati hayo yakiripotiwa katika eneo la kivuko cha Netzarim, raia chungu nzima wa Gaza wamekwama njiani kwa masaa.
Chungu nzima wakisubiri kuvuka baada ya wanajeshi wa Israel kutangaza kuanza kuondoka kwenye eneo hilo la kimkakati. Wapalestina wanaoelekea kaskazini na wale wanaokwenda kusini wamejikuta wamekwama kwenye eneo hilo na kusababisha msongamano mkubwa. Roa Al-Sosi ni miongoni mwa waliokwama.
اليوم الثاني من انسحاب الجيش من محور نتساريم.
Leo ni siku ya pili ya jeshi kuondoka kutoka Netzarim na tunatarajia itakuwa rahisi barabara kupitika kwa sababu tunakabiliwa na hali ngumu.
توقعنا يكون الطريق أسهل بكثير من هذا الطريق لأنه واجهنا كثير صعوبة،
Wakati huo huo, ulimwengu bado umetumbukia kwenye mjadala kuhusu pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump la kutaka kuichukua Gaza na kuwahamisha nchi nyingine wa Palestina. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema ni muhimu kusubiri kupata ufafanuzi zaidi kwa sababu kuna wakazi milioni kiasi 1.2 wanaoishi Gaza na hilo ni suala muhimu kutambuliwa. Lakini nchini Iran ambako yamefanyika maadhimisho ya kumbukumbu ya mapinduzi ya mwaka 1979 yaliyouangusha utawala wa Shah, viongozi wa taifa hilo wamesisitiza kwamba hawatotishwa na Marekani, huku rais wa nchi hiyo Masoud Pezeshkian akisema Donald Trump anataka kuisambaratisha jamhuri hiyo ya Kiislamu.
ما هیچ وقت در مقابل بیگانگان سرخم نخواهیم کرد.
Hatutokubali kuangukia mataifa ya kigeni. Hatutaki vita.
ما به دنبال جنگ نیستیم.
Wao ndio waliohusika kumuua Ismail Haniyeh ndani ya taifa letu mjini Tehran.
اینا بودن وقتی ما اولین روزی که می‌خواستیم به قدرت برسیم شروع کردن در کشور ما، در تهران، اسماعیل برای اینکه می‌ترسند از وحدت و انسجام ما ایرانیان.
Siku ya kwanza nilipoingia madarakani, kwa sababu wanahofia kuona Iran yenye mshikamano.
Ismail Haniyeh alikuwa ni kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas la Palestina aliyeuawa akiwa mjini Tehran mnamo mwezi Julai mwaka 2024.
Ni Saumu Mwasimba na hali jumla ya mzozo wa Mashariki ya Kati. Tuhitimishe ripoti zetu jioni hii kwa kurejea barani Afrika. Mawaziri na maafisa wa ngazi ya juu kutoka mataifa 11 ya Mashariki na Pembe ya Afrika wanakutana kuanzia leo kwa kongamano la siku 3 kuhusu uhamiaji na uhamiaji kwa ajili ya kusaka ajira linalofanyika mjini Kampala nchini Uganda. Viongozi hao wanalenga kutafuta majibu ya changamoto za uhamiaji wa kinyemela na ukiukaji wa haki za raia, hasa wanaokwenda kufanya kazi kwenye mataifa ya Mashariki ya Kati. Mwandishi wetu mjini Kampala, Lubega Emmanuel, amefuatilia mkutano huu na kututumia ripoti ifuatayo.
Ni wazi kwamba idadi kubwa ya raia kutoka mataifa 11 ya Mashariki na Pembe ya Afrika husaka nafasi za kazi katika mataifa ya Mashariki ya Kati, lakini kumekuwepo na malalamiko kwamba taratibu za kwenda kufanya kazi huko zimeingiliwa na uhalifu wa kuwasafirisha watu kwa njia za kificho, ambapo pia kuna mienendo ya kuwanyanyasa wafanyakazi hao wahamiaji ambao idadi yao kubwa ni wanawake. Ili kukabiliana na hali hiyo na kuendeleza upatikanaji wa fursa za ajira ambazo ni adimu katika mataifa yao, mawaziri na watendaji katika masuala ya uhamiaji wanapendekeza kuwepo na sera ya pamoja miongoni mwa mataifa yao. Aggrey Kibenge ambaye ni katibu wa kudumu katika Wizara ya Jinsia na Wafanyakazi nchini Uganda amefafanua kwa nini usawazishaji wa sera ni jambo mwafaka pamoja na kuwa na itifaki sawa kati ya mataifa hayo na mataifa ambako raia wa nchi hizo huenda kufanya kazi.
The country that is receiving and the country that is giving labor
Muundo wa sera ni wa kuhakikisha kwamba nchi inayopokea na ile inayotoa wafanyakazi pamoja na wafanyakazi wenyewe wananufaika na kuhakikishiwa usalama wao.
should assure safety of the workers involved.
Mbali na mataifa ya Mashariki ya Kati, bara Ulaya lina fursa za ajira. Wawakilishi wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM wamefafanua kuwa Ulaya iko tayari kutoa fursa za ajira kwa Afrika wanaoweza kukidhi viwango vya ujuzi wa kazi mbalimbali. Ni kwa msingi huu ndipo mjumbe kutoka Tanzania Musa Masud Haji amehimiza serikali za kanda kuzingatia mifumo yake ya elimu na mafunzo.
Nchi za Ulaya kimsingi wameona kwamba kuna gap ya wafanyakazi, lakini wafanyakazi wenyewe wanaotakiwa ni wenye skilled labor au wafanyakazi wenye ujuzi. Nchi zetu za East Africa na pembezoni, sio kwamba kila mmoja tu anaweza kuenda, isipokuwa kinachotakiwa kwamba sisi nchi zetu tujitayarishe kuwasomesha watu wetu ili kufikia viwango vile ambavyo watahitaji.
Wajumbe wamebadilishana uzoefu kuhusu jinsi sera za nchi zao zinazoshughulikia masuala ya raia wao kuhama kwenda kufanya kazi katika mataifa ya kigeni na pia kuhusu mikataba iliyopo kati ya nchi zao na zinginezo. Wajumbe kutoka Kenya wamefahamisha kuhusu aina ya mkataba kati ya nchi hiyo na Ujerumani na wameelezea vigezo vilivyozingatiwa. Mawaziri na wajumbe wanaohudhuria kongamano hilo la siku 3 wanatoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia, Eritrea, Sudan na mataifa mengine katika kanda hiyo. Lubega Emmanuel, DW Kampala.